Ni saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji, na karibu katika Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Sarafina Robi. Tulionayo katika Amka na BBC leo hii. Kutokana na shutuma za kuhujumu juhudi za amani, Marekani sasa yaweka vikwazo kwa wanachama wa mamlaka ya Palestina pamoja na shirika la Palestine Liberation. Rais Trump aipa Urusi makataa ya hadi mwisho wa wiki kusitisha mapigano nchini Ukraine, huku akitishia kuwachukulia hatua kali za kifedha. Na kwenye gumzo leo hii tunaangazia michuano ya CHAN inayong'oa nanga Jumamosi hii, ambapo Kenya, Uganda na Tanzania watakuwa wenyeji.
Uwanja wa mashindano uko tayari, hoteli za kufikia timu na viongozi wa CAF na kutoka nchi mbalimbali ziko tayari, huduma za matibabu, maeneo ya kubadilishia nguo wachezaji.
Lakini kwanza nampisha mwenzangu Phyllis Mwatee kusomea muhtasari wa habari. Karibu Phyllis.
Shukran Sarafina. Hujambo msikilizaji. Habari kwa asubuhi ya leo. Ikulu ya White House imetangaza viwango vipya vya ushuru kwa makumi ya nchi ambazo bado hazijafikia makubaliano ya kibiashara na Marekani kufikia tarehe ya mwisho ambayo ni leo Agosti mosi. Ushuru huo utalipwa na kampuni zinazoleta bidhaa za kigeni nchini Marekani.
August 1st, the reciprocal rates will be going into effect.
Agosti mosi, ushuru wa malipo utaanza kutumika ikiwa mikataba zaidi itaafikiwa kati ya sasa na usiku wa manane.
If more deals are cut between now and midnight, I will never count out the president. You've seen him do it before. He's cut 3 deals in one day very recently.
Kamwe siwezi zungumzia rais.
So we'll see what happens.
Ashawahi kufanya makubaliano matatu makubwa ya kibiashara kwa usiku mmoja.
I do know foreign leaders are ringing his phone, realizing this deadline
Ni jambo linalowezekana. Kwa hivyo sasa najua viongozi wanajaribu kumpigia rais simu kufikia makubaliano yoyote.
is a real thing for them tomorrow, and they're bringing offers to the table. Is a real thing for them tomorrow, and they're bringing offers to the table.
Wanajua siku ya mwisho imefika na wanaleta maoni yao kujaribu kufikia makubaliano.
Is a real thing for them tomorrow, and they're bringing offers to the table.
Kwa sasa Lesotho imewekewa ushuru wa asilimia 15 kutoka asilimia 50 ambayo Rais Trump alitangaza awali mwezi wa Aprili. Marekani imeweka vikwazo vya usafiri kwa wanachama wa mamlaka ya Palestina ikiwashutumu kwa kuhujumu juhudi za amani na Israel. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema kwamba wanaendelea kuunga mkono ugaidi na walikuwa wakitangaza mzozo huo kimataifa, kwa mfano kupitia mahakama ya kimataifa ya uhalifu. Mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff, ambaye yuko Israel akijaribu kuokoa mpango wa mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza, leo atasafiri eneo hilo ambapo atakagua maeneo ya usambazaji wa misaada. Idhaa ya BBC imekusanya habari kuhusu visa zaidi ya 160 vya watoto waliopigwa risasi huko Gaza na kubaini kuwa kati yao 95 walipigwa risasi kichwani au kifuani. Wengi hawakuwa na majeraha mengine. Kwa asilimia kubwa vilevile watoto hao walikuwa chini ya umri wa miaka 12. Uchunguzi huo uliangazia nyenzo kutoka wiki chache za kwanza za vita hadi Julai mwaka huu. Jeshi la Israel hata hivyo linasema kwamba ni marufuku kuwadhuru raia kimakusudi, hasa watoto. Na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Rwanda jana Alhamisi ziliitisha kikao chao cha kwanza cha kamati ya pamoja uangalizi huko Washington, Marekani, kuashiria hatua muhimu katika utekelezaji wa makubaliano ya amani yaliyotiwa saini kati ya nchi hizo mbili tarehe 27 mwezi wa Juni mwaka huu. Mkutano huo wa ngazi ya juu uliwaleta pamoja wawakilishi kutoka serikali zote mbili pamoja na waangalizi kutoka Marekani, Qatar, Jamhuri ya Togo kama msimamizi wa Umoja wa Afrika na Tume ya Umoja wa Afrika. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari umesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unaweza kuyapokea matangazo haya kupitia FM na redio ya shirika mbalimbali. Vilevile yapo kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo msikilizaji, uko nami Sarafina Robi nikiwa katika studio zetu mjini Nairobi. Tukianza ni kwa Marekani imeweka vikwazo vya usafiri kwa wanachama wa mamlaka ya Palestine na shirika la Palestine Liberation ikiwashtumu kwa kuhujumu juhudi za amani Israel. Nasteha Mohamed na maelezo zaidi.
Marekani imewashutumu viongozi hao kwa kupongeza ghasia na kutangaza mzozo wa Gaza kuwa wa kimataifa. Haya yanakuja wakati ambapo mjumbe maalum wa Marekani yuko nchini Israel akijaribu kufufua mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza.
Vikwazo hivyo vinaathiri mamlaka ya Palestina PA ambayo ilianzishwa kwa makubaliano ya amani ya Oslo na Jumuiya ya Ukombozi wa Palestina PLO ambayo ilitambuliwa baada ya mchakato sawa na mwakilishi rasmi wa watu wa Palestina kwa kuitambua taifa la Israel na kukataa vurugu. Muda na lugha ya taarifa hizo zinaonyesha kuwa ni jibu la utawala wa Rais Trump kwa mkutano wa wiki hii unaoongozwa na Ufaransa na Saudi Arabia katika Umoja wa Mataifa uliofanyika ili kuunga mkono suluhu la kuwepo kwa mataifa mawili. Mkutano huo unawadia huku Ufaransa, Uingereza na Kanada zikisema zitatambua taifa huru la Palestina lisilo na kijeshi baadaye mwaka huu, lakini kwa chini ya masharti kadhaa. Marekani ilikashifu hatua hizi baada ya kuonya kwa faragha kuhusu matukio ya kidiplomasia ikiwa wale watakaohudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa watatoa matamko ya kuipinga Israel. Pia ilirejelea msururu wa malalamiko ya muda mrefu ya Marekani na Israel kwamba PLO na PA zimeendelea kuunga mkono ugaidi, ikiwa ni pamoja na kuchochea na kusifia ghasia, hasa kupitia vitabu na kutoa malipo na manufaa katika kuunga mkono ugaidi kwa Wapalestina, magaidi na familia zao. Utawala wa Trump mapema mwaka huu uliondoa vikwazo kwa walowezi wa Israel ambao wamewaua Wapalestina katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu wa West Bank. PA ilionekana kuunga mkono maoni hayo katika taarifa iliyotolewa siku ya Alhamisi ikisema kwamba kampeni hizo zimekuwa zikiongezeka katika kukabiliana na mafanikio makubwa na mfululizo wa diplomasia. Mustafa Barghouti ambaye ni mwanzilishi wa mpango wa kimataifa wa Palestina ambayo ni sehemu ya PLO alisema Marekani inalenga upande usiofaa. Barghouti ameambia BBC kwamba utawala wa Rais Trump badala ya kuadhibu wahalifu ambao wanatekeleza mauaji huko Gaza na West Bank ambayo ni Israel, badala yake inaadhibu waathiriwa ambao ni watu wa Palestina. Israel ilikaribisha vikwazo hivyo na kumshukuru waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio. Bado haijabainika iwapo hatua hiyo itaathiri maafisa wowote wanaofanya kazi katika ujumbe wa Palestina katika Umoja wa Mataifa mjini New York. Balozi wa sasa wa Palestina katika Umoja wa Mataifa na naibu wake wote ni raia wa Marekani.
Naam, Rais Trump amesema hana imani iwapo vikwazo zaidi kwa Urusi vitakuwa na athari yoyote kwa Rais Vladimir Putin. Trump ameipa Urusi makataa ya hadi mwisho wa wiki ijayo kusitisha mapigano nchini Ukraine, la sivyo itakabiliwa na hatua kali za kifedha. Felix Mwate na maelezo zaidi.
Rais wa Marekani ameyataja mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine kuwa ya kuchukiza. Takriban watu 16 wameuawa mjini Kiev usiku kucha katika moja ya mashambulio makubwa zaidi ya anga tangu uvamizi wa Urusi huko Ukraine. Vilevile Donald Trump anasisitiza kuwa lazima kuwe na makubaliano ya kumaliza vita vya Urusi nchini Ukraine kufikia tarehe yake ya mwisho aliyoweka ya Agosti tarehe 8, kulingana na mwanadiplomasia mkuu wa Marekani John Kelly. Kelly ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa Marekani iko tayari kuchukua hatua zaidi ili kusaidia kupatikana kwa amani, lakini hakutoa maelezo zaidi.
Both Russia and Ukraine must negotiate a ceasefire and durable peace.
Urusi na Ukraine lazima zijadiliane kuhusu mpango wa kusitisha mapigano na kuwe na amani ya kudumu.
It is time to make President Trump has made clear this must be done by August 8th.
Ni wakati wa kufanya makubaliano. Ni wakati sasa wa kukubali mpango uliowekwa kuwafikia amani.
The United States is prepared to implement.
Rais Trump ameweka wazi hili lazima lifanyike ifikapo tarehe 8 Agosti.
President Trump has made clear this must be done by August.
Marekani iko tayari kuweka mkakati na hatua za ziada ili kupata amani.
The United States is prepared to implement additional measures to secure peace.
Wizara ya mambo ya ndani ya Ukraine inasema watoto wawili walifariki na wengine 16 ni miongoni mwa waliojeruhiwa. Meya wa Kiev alisema ni idadi kubwa zaidi ya waliojeruhiwa katika usiku mmoja tangu vita hivyo kuanza. Haya vilevile yanatajwa kuwa mashambulio makubwa zaidi ya anga tangu Trump alipowasilisha makataa ya awali kwa rais wa Urusi Vladimir Putin. Wakati huo huo, Urusi inadai kufanikiwa zaidi katika vita hivi, ikitangaza kwamba imeuteka mji muhimu wa kilima wa Chasiv Yar katika eneo la mashariki la Donetsk. Mashambulizi ya Urusi yameendelea licha ya tishio hilo la rais wa Marekani Donald Trump la kuweka vikwazo vikali dhidi ya Moscow ikiwa Vladimir Putin hatakubali mpango wa kusitishwa kwa mapigano ifikapo tarehe 8 mwezi wa Agosti. Mapema mwezi wa Julai, Rais Trump aliweka makataa ya siku 50 kwa Urusi kufikia mapatano ya Kiev au kuhatarisha adhabu zaidi za kiuchumi. Na siku ya Jumatatu, wakati wa ziara yake nchini Uingereza, Trump alipunguza muda huo hadi siku 12, akionyesha kutoridhishwa kwake na hatua ya Putin nchini Ukraine.
Sasa licha ya nyimbo nyingi za sasa kuwa na maudhui yasiyofaa kwa baadhi ya rika, mwanamuziki wa muda mrefu wa Bongo Flava Banana Zorro anasema bado ipo haja ya kuwa na nyimbo zilizo na maudhui tofauti kwa kila kizazi. Katika mazungumzo yake na mwanahabari wetu Regina Mziwanda, Banana ameelezea pia siri ya kudumu kwake kwenye mziki wa bendi.
Maisha kufurahi, yeah. Nyakati ziko nyingi, kuna shida na raha, machozi, furaha, tusisahau kuishi.
Twende.
Yeah. Shida ziishi, shida ziishi, shida ziishi, tusisahau kuishi.
Zinaishaje? Ndo maisha. Hatari kabisa jamani, msisahau kuishi. Mmesikia kutoka B Band kwamba shida haziishi, iwe iwavyo, maisha lazima yaendelee.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nini kilitokea mpaka ukahisi utengeneze live kwamba shida haziishi?
All right. Watu wengi sasa hivi ukiangalia maudhui ya nyimbo nyingi za vijana wengi wanazotunga sasa hivi, hata watu wazima wengine pia wanaweka sana lugha zisizofaa, naweza kusema kwa maana kwamba hazina maadili yaliokuwa sahihi. Yaani maana yake ukitaka kuimba wimbo sasa hivi uhit, maana lazima uimbe matusi, uimbe vitu kama hivyo. Lakini sisi tukasema hapana, unaweza ukaimba melody nzuri na vitu vya msingi ambavyo kikamgusa mtu. Tukafikia kuja na hiyo kitu kwamba kwanza watu kwanza wasahau kuishi, watu wana masononeko mengi sana, wana makasiriko, watu wanahangaika na kazi, kutafuta hela, kutafuta maada, kutafuta makodi, yani mambo mengi.
Yeah.
Sasa lakini sasa usahau kuishi, basi hata mambo yote haya. Hiyo ndio inspiration main.
Banana Zorro anawezaje kuepuka scandals?
Cha kwanza kujitunza, kujitunza na lala kwa wakati. Lazima hii kazi ili iheshimiwe, lazima na mimi niheshimu. Na tunafanya kazi kama na taasisi za serikali, taasisi za binafsi, mashirika ya kimataifa, ambao sasa tabia yako pia peke yake nje ya jukwaa nayo inaweza kukukost kwa vitu vingi sana.
Inaweza ikazingua. Yeah. Umeshuhudia mabadiliko ya muziki wetu tangu wakati huo, na sasa kuna Bongo Flava, Afrobeat, amapiano, hip hop na sasa singeli bila shaka, eh?
Yeah. Yeah.
Lakini wewe umekomaa na muziki wa B band, eh? Na au muziki wa band. Je, kuna baadhi ya vionjo uchanganya katika muziki wako?
Cha kwanza unajua ukija kusikiliza vizuri, sisi wenyewe kwanza tunajichanganya. Maana sasa hivi wenyewe hata tukisema Bongo Flava ndio muziki uliotambulisha, lakini Bongo Flava ni mdundo wa aina gani? Muziki wa aina gani? Sana sana ni kila ladha yoyote ya kidunia ukipiga Kiswahili kibongo bongo, hiyo inakuwa ni flavor ya kibongo, Bongo Flava muziki yetu.
Banana, umekuwa kwenye muziki na niseme mbegu iliyoota.
Yeah. Oh.
Sasa hebu tuangalie safari yako jinsi ilivyokuwa. Tumekushuhudia na hayo yakaenda, ukaonekana, ukaingia katika game na umeenea.
Yeah.
Umewezaje kumaintain hii na ukizingatia baadhi ya watu wanaishia njiani?
Cha kwanza ni mapenzi, mahaba ya dhati na hii kazi ambayo naifanya. Na kitu kimoja, kila siku ninapoamka asubuhi, ninapokuwa naenda kazini, nipo excited, najisikia kama ndio leo naanza kufanya hii kazi. Na kujifunza kazi na kufundishwa na walimu, kusikiliza walimu walionifundisha mbalimbali kwa vipindi mbalimbali kwa ufasaha. Kwa sababu cha mwisho pia na kitu kizuri ni kwamba watu wengi watakuwa wafahamu kwamba hii ni kazi, sio kwamba mburudishaji ndio mburudikaji, sio tuseme kwa maana kwa sababu unaburudisha unaburudika mwanzo mwisho nao.
Bata mwanzo mwisho.
Banana Zorro huyo kwa ubora wake. Na sasa tuelekea viwanjani na Robert Kiptoo.
Tottenham jana usiku ilishinda Arsenal kwenye mechi ya kirafiki iliyochezwa katika uwanja wa Kai Tak nchini Hong Kong. Matasa ndiye aliifungia Arsenal bao hilo la pekee na la ushindi kunako dakika 45 kipindi cha kwanza. Kipa mpya wa Arsenal Victor Gyökeres alicheza mechi yake ya kwanza baada ya kuingia katika kipindi cha pili kama mchezaji wa ziada. Klabu ya Southampton imekataa ombi la Everton la kutaka kumsajili nyota wake Tyler Dibling kwa kitita cha pauni milioni 27. Everton imekuwa na ari ya kutaka kumsajili mchezaji huyo wa timu ya taifa ya Uingereza ya vijana wasiozidi umri wa miaka 21 na wanatarajiwa kuwasilisha ofa mpya. Timu kadhaa za ligi kuu ya Premier ya England zimekuwa zikimfuatilia sana Dibling kwa nia ya kumsajili. Everton imekuwa mbioni kuimarisha kikosi chake kabla ya msimu mpya kuanza, na kocha wake David Moyes amenukuliwa akisema kuwa muda unayoyoma kwa klabu hiyo kuwasajili wachezaji wapya licha ya kuwa wana pesa za kuwasajili. Nchini Tanzania, klabu ya Azam imemsajili kocha wa Tabora United Aniset Kiazmak kuwa mmoja wa makocha wake na hivyo kuzima matumaini ya klabu ya Dodoma City ya kutaka kumsajili. Kocha mkuu wa Azam Florent Ibenge ameripotiwa kumshawishi Kiazmak kujiunga na Azam msimu ujao kama kocha wake msaidizi.
Na katika mbio za magari ya langalanga, dereva Max Verstappen hatimaye ametangaza kuwa atasalia na timu yake ya Red Bull msimu ujao. Bingwa huyo wa dunia mara nne kwa sasa ana kandarasi na timu hiyo ya Red Bull hadi mwaka wa 2028, lakini timu ya Mercedes ilikuwa imeonyesha nia ya kutaka kumsajili kuwa dereva wake. Akiongea wakati wa mashindano ya mbio hizo nchini Hungary, Verstappen alisema kuwa hakuwa amesema lolote kuhusiana na ofa hiyo ya Mercedes kwa sababu nia yake kuu ilikuwa ni kuandikisha matokeo bora na timu yake kwa sasa.